Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya limewataka watoa huduma za tiba asili kote nchini kuhakikisha wanakamilisha usajili wao. Ujumbe huu umetolewa kwenye maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara yani Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam.
Jina langu naitwa Martin Magogwa, ni kaimu msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania. Niko hapa kwenye viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kuwakaribisha waganga wa tiba asili na wataalamu wa tiba mbadala kuja kushiriki kwenye usajili na kuisha vibali vyao ili waweze kuendelea kufanya kazi zao kulingana na sheria na kwa mujibu wa utaratibu unaotakiwa wafanye kazi kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi zao. Nawaita na wakaribisha kwenye banda letu la baraza ili waje kwa wingi. Tutakuwepo hapa kwenye kibanda hiki Sabasaba kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7.
Ingawa yapo matangazo mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tiba mbadala, sheria zilizowekwa na serikali zinazuia waganga wote na watoa huduma kujitangaza bila kuwa halali kisheria.
Ni muhimu sana watoa huduma wa tiba asili, tiba mbadala kujisajili kwa sababu wanatengeneza mazingira ya kuaminika na wataalamu wao wanaowahudumia, na pia wanajiweka katika mazingira ya kutambulika vizuri na serikali, na sisi kama baraza tunakuwa ni watetezi wao pale huduma zao zinapoingia kwenye changamoto, kwa kutoa mwongozo na maelekezo ya serikali yanayotaka wafanye kazi kuzingatia taratibu zinazotakiwa.
Kwa wataalamu wa tiba waliokwisha sajiliwa, wameendelea kupata umaarufu kupitia tiba zao mbadala ambazo zinatumia mimea na vyakula. Miongoni mwao ni Dr. Kazoba Mwesiga kutoka jijini Mwanza ambaye anashiriki maonyesho haya ya Sabasaba.
Binafsi nimeaminiwa na ninaowahudumia, na kwa kuwa dawa zinafanya vizuri, nimeendelea kupewa kipaumbele cha kupewa vyeti vya matangazo na nimekuwa nikizitangaza katika mitandao yote ya kijamii. Tumo ndani ya banda la Mikumi, chumba namba 31, na tumekuwa tukiwahamasisha waganga au watoa huduma za tiba asili kuhakikisha wanasajili dawa zao, na katika maonyesho haya tumekuja na dawa za wenzetu ambao wameweza kusajili. Usajili ni rahisi sana, maana unaenda kwa mkemia mkuu wa serikali, hakisha kupa go ahead ya kuangalia usalama wa hicho kitu, unaenda kwa botaniki kutambua hiyo mimea kama inapatikana nchini hapa ambayo itaweza kuwahudumia watu wote. Lakini ukishamaliza unaenda Wizara ya Afya chini ya Tiba Asili na Tiba Mbadala, unapewa cheti chako, na pia kule utapata faida nyingine kubwa. Wizara ya Afya chini ya Tiba Asili na Tiba Mbadala utapewa cheti cha matangazo. Kwa hiyo utakuwa unazitangaza dawa zako kwenye vyombo mbalimbali. Na sisi Kazoba ndio vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya na tunaendelea kuhamasisha kupitia maonyesho haya kuhakikisha mnasajili dawa zenu watoa huduma za tiba asili.
Tafiti nyingi za ndani na nje ya nchi zinaweka bayana kwamba matumizi sahihi ya tiba mbadala ni suluhu kwa maradhi mengi ya sasa ambayo yanatokana na utaratibu mbovu wa maisha.
Kwa hiyo ningeomba nitumie fursa hii kuhamasisha Watanzania na wananchi wote kwa ujumla kutumia dawa za asili, kwa maana dawa za asili tena zilizosajiliwa, kwa maana dawa hizi ni salama, zimepita kwa mkemia mkuu, zimefanyiwa uchunguzi, na sisi kama baraza, Wizara ya Afya tunaziamini. Tunaomba wananchi wazitumie.
Natumia tiba asilia katika kuflashi poison. Kwa mfano ninayo dawa ya poison remove ambayo naitumia mara kwa mara kwa ajili ya kuondoa mafuta. Kikubwa dawa ninayopenda kutumia inapenda iwe imesajiliwa.
Kutoka viwanja vya Sabasaba hapa barabara ya Kilwa, Dar es Salaam, mimi ni Dennis Mwasalanga.